Karibu leo tuna tuangalie mara baada ya maharage kuota na yamesha kabla hajafika hatua ya maua. Hapa ndio kipindi ambacho unatakiwa wewe kama mkulima uweze kufahamu kwamba majani yakiwa mengi yataweza kutengeneza matunda ambayo ni kidogo sana. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya zoezi hili hapa, nalo ni la kuhakikisha basi tunasema kama kupogolea, yani unatoa majani. Majani haya unaweza unayatoa, unaweza ukayaweka chini au baadhi ya sehemu huwa wanatumia kama mboga. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kutoa haya majani, kwa sababu haya majani haya yatafanya mwanga uweze kupita kirahisi, kwa sababu yakiwa yameziba sana, mwisho wa siku unakuta mwanga unashindwa kupita na tunda au yale maharage yenyewe yanakuja kutengenezeka baadaye, yanakuja kutengenezeka kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo mwanga wa jua ni muhimu sana kwenye maharage. Kwa hiyo hakikisha unatoa ya majani haya hapo, unayatoa, unatoa kama vile unachuma hayo majani hayo, alafu baadaye utaruhusu mwanga uweze kupita kwa kiasi kikubwa sana. Na hii itakusaidia wewe kama mkulima maharage kuhakikisha basi usipande maharage chini ya kivuli, yani labda chini ya migomba au chini ya miti, yani usipande maharage kama hayo hapa. Kisha unapanda maharage sehemu ambayo ni wazi, lakini kumbuka kufanya hili zoezi ni muhimu sana.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika AGALUS TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.